Naam, moja kwa moja tunaelekea kwenye kilimo cha pamba Kishapu. Serikali kupitia Bodi ya Pamba Tanzania TCB imeanza majaribio ya kupuliza dawa za kuua wadudu wa zao hilo kwa kutumia teknolojia mpya ya matrekta yenye uwezo wa kunyunyizia dawa ukubwa wa eneo la mita 20 kwa wakati mmoja katika mashamba ya wakulima wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga. Hii ni STV.
Kilimo ni uti wa mgongo. Hapa nipo shambani katika wilaya ya Kishapu mkoa wa Shinyanga, ambapo serikali imeweza kuleta teknolojia nyingine mpya, ambapo awali tumeweza kuona ndege zisizokuwa na rubani, lakini kwa sasa serikali imeleta mtambo mpya kumwagilia kwa wakati mmoja takribani mita 20 katika zao hili la pamba.
Mhandisi Kisinza Ndimu, niko bodi ya pamba. Tuko hapa shambani kwa mkulima, tulikuwa na mtambo ambao unatusaidia kunyunyiza, lakini labda niseme kwamba bodi ya pamba kwa muda mrefu tumejaribu kusaidia wakulima wetu kwa kuwapatia zana nzuri ambazo zinaweza kuwasaidia ili kuinua kilimo chao. Kwa kutambua kwamba sayansi inakuwa ikibadilika, msimu uliopita tulinunua ndege ambazo zinasaidia kupiga, kupuliza madawa, lakini kama vile haitoshi, saizi mwaka huu tena tumeongeza mashine ambazo mmeziona hapa. Kuna mitambo 16 ambayo tumeanza nayo hapo hapa Kishapu. Kwa hivyo tuko shambani saizi, tumejaribu kufanya kupuliza kama demonstration, lakini tunaona inafanya kazi vizuri, na ni matumaini yetu kwamba serikali kupitia wizara yetu ya kilimo itawawezesha wakulima wetu ili waweze kufikia malengo ambayo wanatarajia wayafikie.
Vifaa hivyo vinalenga kudhibiti wadudu wanaoshambulia zao la pamba, kuongeza uzalishaji wenye tija na kuinua uchumi wa mkulima.
Kwa kuanzia, tunaanza na zile wilaya ambazo ni kubwa, kwa maana kwamba kuna wakulima ambao wana mashamba makubwa. Wilaya zenye maeneo makubwa kwa sasa hivi ambazo ziko ni wilaya zote za mkoa wa Simiyu ambayo ni Meatu, Maswa, Bariadi, Itilima, Busega. Na wilaya zingine kwa mkoa wa Tabora kuna wilaya ya Igunga. Kwa Shinyanga ni wilaya yetu hii ya Kishapu ndio wilaya kubwa, lakini bado kuna wilaya zingine, Bunda nao ni wilaya kubwa. Tunaweza kuhamia kule Katavi.
Eneo hili la wilaya Kishapu lipo katika mlengo wa kiwizara kwa ajili ya kuimarisha uzalishaji wenye tija. Lakini wakulima wanahimizwa zaidi kuhaisha kwamba wanazingatia elimu ambayo wanapewa na maafisa ugani kwa ajili ya kukabiliana na wadudu waharibifu kwa mashamba yao.
Naitwa Mwandu Ndoma Mbasha, ni mkazi wa kijiji cha Mwanulu, kata ya Mwataga, wilaya ya Kishapu. Kwa kweli tunaishukuru serikali jinsi inavyojitahidi kupitia bodi ya pamba. Na hizi mashine za kupulizia hizi zimetupa morali kabisa wa kuendelea kulima zao la pamba, kwa sababu tulikuwa tunatumia hizi pampu za kawaida, matabi zile za kusukuma kwa mkono. Ukiwa na shamba labda la heka 5 unatakiwa utumie siku 3 mpaka 4 kulipulizia ndio limalize ile shamba. Lakini sasa hivi serikali imetuletea ndege isiyokuwa na rubani. Kuna zile zingine mashine zinatumia kompresa na zenyewe zipo zimefika mashambani kwetu, tumezifanyia kazi, na kwa leo kuna trekta tena hii inatusaidia kupulizia mashambani kwetu. Kwa kweli sasa hivi wakulima wa pamba hatuna wasiwasi, tupo juu. Tunashukuru sana serikali pamoja na rais wetu wa kutujali wakulima wa pamba.
Kwa majina naitwa Jonas Magina Mhalala, ni mkulima wa pamba kutoka kijiji cha Mwanulu, kata ya Mwataga, wilaya ya Kishapu.
Sawa.
Yaani nimeona mashine kubwa ya kunyunyizia, na pia kama zitatufikia itatusaidia. Kwa mfano shamba langu mimi ni kubwa, nikiamua nilipulizie inachukua hata wiki nzima sijamaliza kulipulizia, lakini wadudu wanashambulia. Basi kama mashine hizi, kama serikali tutufanyia mpango tuzipate, itakuwa vizuri, sababu tutakuwa tunapulizia kwa siku moja na wadudu tunawamaliza.
Mimi naitwa Alexander Malelemba, ni mkulima wa kilimo cha pamba. Ugumu wa kutumia bomba la kubeba mgongoni, unaweza ukabeba bomba hata 5 6 ukachoka.
Na kesho yake huwezi ukarudia kwa sababu umechoka na wadudu wanaendelea kushambulia. Sasa tunaona kwamba inakuwa kama usumbufu, lakini sasa hivi tunapojionea hivi kwa kweli tunapokea sana.
Kwa majina naitwa Richard Mwangua, ni mratibu wa zao la pamba katika wilaya yetu ya Kishapu.
Kuzidi kuwaelewesha kwamba msimu ujao wajipange vizuri, na tutaendelea kuhamasisha wajipange vizuri, msimu ujao tuwe na mashamba ya kutosha, kwani teknolojia mpya sasa zimeingia na serikali inajitahidi kuleta zana za kutosha ambazo zitakuwa zinasaidia kwa wepesi zaidi.
Nikiripoti kutoka katika wilaya hii ya Kishapu, mkoa wa Shinyanga, wenye watu 2,241,299 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Sitatuma.